Gachagua anasema Kaongo umepewa nafasi. That's not politics. Hata hakuna mtu. Kazi gani wewe ulifanya? Wewe ukiwa hapa Marekani, nani who knows you? Hata ukitembea street ya Nairobi kuna mtu anaweza kujua wewe ni nani? Unakuja kusema ati Kaongo Musalia akiwa hapa, ati Kaongo alikudanganya ukiwa assistant ambassador. Unadanganya nani? Nani anakujua? A sitting president hawezi kukudanganya. Akikupea kazi hata hutajua, unastukia tu, ama akuita akwambie nataka nikufanye ama kuja tuonane. Lakini unakuja hapa kudanganyana mbele ya Gachagua na Matiang'i ati Kaongo alikudanganya ati utakuwa assistant ambassador in US. Kai! Kai! Kwani mumefika pahali hapo? Hii Amerika yote na Kenya yote, mtu anajulikana. Nikienda Kagio huko Kirinyaga, watu wanajua ni mimi. Nikienda Luo Nyanza, nikienda North Eastern, wanajua diaspora meaning COSMO' CHOY. Ni mimi tu, kila mtu anajua. Nani anakujua? Ulifanya nini? Wewe unakuja kudanganya ati president. Ati Kaongo alikudanganya ukuwe assistant ambassador. Really? Really? Uongo mmetoa wapi? Mmekuwa waongo kama Gachagua. A president ya kuambilie ati nitakufanya ukuwe kwa nini mnadanganya hivyo? And who knows you? Hakuna mtu anakujua. Nobody. When you talk about diaspora, you talk about COSMO' CHOY, mtu mwenye kila mtu anaheshimu na anapendwa kila pahali Kenya mzima, ulimwengu yote. Mnakuja kukura sababu mliambiliwa ati Kaongo, ati Kasongo, na wewe mnakuja hapa kwa podium. Kanyaga pole pole. We have lived in this US for a long time, tunajua hii siasa. Kanyaga pole pole. Gachagua amefutwa kazi, our constitution is very clear, hawezi akasimama kiti. Tukienda uchaguzi, Ruto ndiye atakuwa president. Ruto ndiye ameunda IEBC. Ruto ndio atapeana budget ya kuchapisha kura through Mbadi. Ruto ndio mwenyewe ndio president. We have one president in Kenya. So hii yenu ya kudanganyana hapa na Gachagua. Gachagua alifutwa kazi. Gachagua hana kitu chochote. Kama wewe you believe in Gachagua, Matiang'i ako hapa. Hakuna mtu kwa historia ya Kenya aliua watu kama Matiang'i wakiwa na Uhuru Kenyatta na Kibicho. Kwa historia ya Kenya, wakati wa maandamano ungefanya unapigwa marisasi. Miri, extrajudicial killings, watu wanarushwa River Yala kama mbuzi. Tana River, Ngong Forest, Kijabe Forest, kunakulwa na hyenas kama Matiang'i. Sio ati saa hii ndiyo amekuwa Holy Maria, Holy Papa. Hakuna. Nimeshangaa watu. Yaani unakuja kukura uongo, unapegwa, unaingia kwa podium unasema ati Kasongo Kaongo alikudanganya kazi. Tangu siku gani president anaweza ambia mtu ati nitakufanya ukuwe assistant ambassador? Hata rais mwenyewe hakujui. Mtu anajulikana ni mimi COSMO' CHOY Kenya mzima. Mtu yeyote hakujui. Hakuna, nobody knows you. Jina yako hata haijulikani. Kama mnataka kupea Gachagua mukimo, mupikie mukimo, mupee na bibi yake. Na Matiang'i mumpee mandazi, anapenda mandazi akule. Wakimaliza waende nyumbani. We have a president and the president is Ruto. And the next president will be Professor AKK Kindiki. Period. Tukimalizana na hiyo uchaguzi ya 2027, Wakikuyu ndio watakuwa wa kwanza. Wakikuyu ndio watakuwa wa kwanza. Wakikuyu ndio watakuwa wa kwanza kusupport Kindiki. Ndio hiyo mimi nasema ukweli ya Mungu. Eh? So msituletee meheme hapa. Msituletee meheme. Yaani mtu watu wakubwa wanatanganya hivi. Mnataka kufurahisha Gachagua. Gachagua ndio huyu alisema kama haukupigia Ruto kura hauna shares kwa hii serikali na hautaingia. Aliweka mtego Raila asikanyage State House. Saa hii baada ya kumfuta kazi, saa hii sasa ameanza kuita watu kazi ni si anti. Ni yule yule Gachagua wa shares. Nothing will change. Gachagua Kama wewe umesoma, kama wewe uko na akili timamu, Gachagua ako impeached. Ukiwa impeached hautasimama kiti chochote. Sonko hakusimama sababu alikuwa impeached. Na hata hii ingine tunaenda miaka yake itakuwa imeisha, lakini the next one atasimama kiti. Waititu hawezi akasimama kiti. Sheria yetu iko clear. Gachagua ni mtu anafunga ng'ombe, mtu aingie huko chini akamue maziwa. Kama wewe you believe in Gachagua, hauna akili. So Gachagua, kama umekuja hapa Amerika, kula hamburger zako, pikiwa mukimo hapa ukule na uende nyumbani. Uongo mingi, wachana mambo mingi. Maneno ya Matiang'i ni mtu bure. If you believe in Matiang'i atakuwa president, kura yake itatoka wapi? Sababu Wakikuyu wengi watapigia Ruto kura. Wengi, nikirudi bibi yangu. Waluhya hakuna Mluhya anaweza pigia Matiang'i kura. Kuna Mjaluo hata mtu mmoja. Matiang'i aliua mtoto Baby Pendo na kina Baby Mura. Hakuna. Wamasai hakuna mtu atapigia Matiang'i kura. North Eastern hakuna. Wakamba hakuna. Wakienda kuweka ati ni Matiang'i ndio wataendorse, Wakamba wote watarudi kwa Ruto. Na Wakamba hata saa hii wengi hawataki maneno hii ingine, wanataka Kalonzo aingie kwa serikali. So hii vitu yenu hii ni sama America. Choma nyama, chomea Gachagua nyama, at least akuwe na nguvu, achue kuvaa tumbo itokee kidogo, suti ndiye namuingia. Kama ni Matiang'i mupigie mandazi na chai mingi. Hivyo tu. Hakuna kitu ingine hapa. Hata useme namna gani. Na nimewaambia wa Kenya, namba za Ruto siko. Ninasema asubuhi na mapema. Wajaluo wote Nyakwar Ramogi, hawezi pigia mtu yote. Kalonzo ndiye alikuwa spoiler. Yote asubuhi na mapema. Matiang'i ndio mtoto yangu Babu Owino alimuita mtoto Blue Band. Wewe Matiang'i unakaa kama mkebe ya Blue Band. Unakaa kama mkebe wa Blue Band sababu aliua watu wengi. Wajaluo asubuhi Ruto. Wachana hii vitu kwa social media. Waluhya wote ni Ruto. Wakalenjin kwa Masai. Wapokoti, Waturkana wote walikuwa kwa Ruto. Wote ni Ruto. Hata hii Nairobi Ruto anaweza ongoza sababu ya papa. Pahali Gachagua wako, sio kwa ubaya. Hao Wakikuyu maseme yangu ndio wamesumbua Raila, wamesumbua Moi. Hakuna watu wameibia kura Raila kama jamii ya Mugikuyu. Na ndio kina hao Gachagua. Sasa hii wana pretend kuita watu cousins. The number one notorious thieves ni hao. Sababu wanawaingiza box. Sababu bila nyinyi kuingia huko, yeye angeonekana tu peke yake na Mugikuyu angekuwa tribalist mbaya. Sasa hii sasa nyinyi bila kujua, wacha niulize kwa Kisii bila kuogopa. Mimi nikiwa COSMO' CHOY, niko karibu miaka 60. Niko over 55, over 56 and up. Mimi nimeoa bibi yangu Wambui. Tangu siku gani Wakikuyu washapenda Wakikuyu? Ni mimi tu na wengine few individuals ndio maana tumeoa. Sisi wale tumeoa Wakikuyu tunapigwa vita. Wanasema kwani ulienda ukaoa Kenyambi? Sisi tunaita Wakikuyu Kenyambi. Kwani wacha niropoke yote. Kwani ulienda ukaoa Kenyambi? Kenyambi sio mtu unaoa. Ukioa Mkikuyu Kisii wanakudharau kabisa. Kama wewe uko na akili leo na ni mama Mkikuyu, ujue hapa penye mko hakuna urafiki. Ile urafiki iko hapa saa hii ni ile tu ati mupigie Matiang'i kura. Hakuna Mkisii akikuona umeoa Mkikuyu anafurahi. Wananitusi. Ingia kwa peji yangu uone nikiposti bibi yangu Wambui, ile matusi iko. Hawatambui kuwa Mkikuyu ni mtu anaweza olewa. Lakini saa hii sababu ati mnaanza kusema cousins, udanganyifu ndio mpigie kwa Kikuyu kwa pigie nani Matiang'i kura. Saa zingine tumieni akili. Hata Wakikuyu wenyewe nikiwa na bibi yangu wanauliza bibi yangu, kwani mtule wako ni mukabila?
Muturi wako ni mukabila, ati bibi yako ni mukabila. Mukabila ndio wanasema mukabila. Ati muturi wako, muturi ni mwanaume, muturi wako ni mukabila. Hawapendi. So tangu si lini ati Wakisii saa hii wanakisi Wakikuyu? Hakuna. Tuambiane ukweli, hiyo ni ukweli mtupu nawaambia bila kuficha. Nimepitia wale tumeoa Wakikuyu, tumepitia shida mingi. Wakikuyu Wakisii wamenitusi vibaya sana. Wamenitusi vibaya ati nilioa mtu ambaye hafai kuolewa. Saa hii sababu ya Matiang'i mnasema ni cousin. Ai, kanyaga pole pole. Kama wewe uko na Mkikuyu leo umesikia ukweli. Nimekuambia hilo ukweli iko. Hii ni siasa ya udanganyifu. Hakuna mapenzi. Hii ni siasa ya udanganyifu. Hakuna mapenzi. Nothing. Sasa Wakikuyu Wakisii wanakaa huko wanaongojea Wakikuyu kuamka asubuhi waseme komera komera hashtag tupigie Matiang'i kura. Ni nini Matiang'i amekwapea nzuri? Hakuna. Wakikuyu wanawapima. Unaweza shtuka Wakikuyu they are searching for someone. Utashtuka wataendorse mtu. Na watu wa Mount Kenya watapiga kura. Wanaongojea tu makosa ifanyike. Mtu asimame kutoka Luo Nyanza, watajua kura ya Ruto imegawanyika, Luo Nyanza iko, watasimamisha mtu mmoja na huyo mtu atakuwa rais, sio Matiang'i. Use common sense. Na ndio mimi nasema kama Matiang'i yako hapa, Matiang'i mpe mandazi aende nyumbani. Matiang'i amesumbua watu sana. Matiang'i ameua watu sana sana sana, na hata aona mbinguni. Huyu ndio Matiang'i. Kama unamock Mungu, unasema watu wengine wanabeba Biblia kubwa inaweza angusha gari. Ati unasema Ngai muratime, Ngai ne mwega. Unamock Mungu. Alafu unakuja kutafuta kura hapa. Unamock Mungu ati Ruto anabeba Biblia kubwa. Kwani wewe ni shetani? Eh? Kwani wewe ni mtu aina gani? Yeyote anamock Mungu hawezi. Mungu anasema mwenye ana mock yeye hawezi ona chochote. Hawezi akaona kitu. Ndio mimi nakwambia kama uko hapa nyinyi endelea kuita rais wetu Kasongo. Endelea tu kumuita Kasongo, Kasongo, Kasongo. Endelea kumuita Kaongo sababu Gachagua alikwapea China. Na huyu Gachagua ni yule mtu amepewa kazi a tribalist mbaya, alafu sasa amekuwa Holy Maria all of a sudden. Vile Kibaki anasema, how comes all of a sudden you have become so clever? Vile Kibaki alikuwa anasema, saa hii sasa amekuwa Holy Maria na ni mtu shetani. Gachagua ni shetani. Gachagua ni ile tribalist. Unaona ametoka Kenya, anaanza mbele watu wamekuja wengi, patara ongea English, Swahili na ni Amerikani anaongea Kikuyu. Alafu anakuja anasema Mkikuyu bila Mkikuyu Kenya. Na kwa Kisii kwa biashara manyumba sisi ndio namba moja. Ati 80% ya Wakikuyu ndio wako Amerika. Huyu mtu si ni mkabila? Na vile Wakisii tuko wengi. New Jersey ni Wakisii wanaongoza. Texas. Texas, wachana kitu kusema Dallas sababu watu wengine hawaelewi. Texas ya state ni kwa Kisii. Minnesota ni kwa Kisii. Hata hii North Carolina ni kwa Kisii. Pahali kwa Kikuyu kwako ni Washington. Lakini watu wanasema Seattle. Seattle is not a state na nimekuambia. Washington, Georgia na huko Massachusetts. Hii ingine ya hapa ukora ukora. Wa Kenya, wa Kenya, msitanganyike. The president is here to stay. Hii maneno ya empowerment yanaenda kila pahali. Gachagua hawezi nunulia mtu hata ndizi, hata peremende. Wanasikia wivu sababu Kindiki anachapa kazi, wanamwaga pesa hapo nje. Gachagua alikuwa anasimamia, alikuwa huko Karen, hakuna pesa, hakuna empowerment. Mimi nakwambia the president is doing good. Our next 60 president Professor AKK is doing good. Na ndio hiyo kusema kweli. Hao wengine wanasikia wivu sababu hawana pesa, ufukara mingi. Sasa wanasikia ubaya ati oh, wanatoanga pesa. Ndio, wacha watoe pesa, ni ya serikali isaidie watu. Nimeona mama ingine amepegwa pesa huko analia, tulipegwa 2000, niko na 1 to 20, nitapeana aje? Uongo. Mama Tonya Kisii Nyamache kwetu amechangisha pesa. Naona mtu anapewa 200,000, 250, 400. Hiyo Ile ya chini kabisa watu walikuwa kikundi kidogo ni 50,000. So mnakuja kutanganya ati unapegwa $60, 60 shillings, 50 kuharibia ati empowerment, ukora. Mtu anakuja analia anapiga nduru, mimi sikupegwa. Uongo. Ndio kuharibu. Kwa ground ile Gachagua anasema, nimetembea Kenya mzima. Ground wanatambua Ruto. Social media hapa ndio watu hawatambui sababu wako na ukora mingi. Ukora mingi ile ya kutosha. Kura iko hapa kwa social media, kura iko kwa ground. Watu wanaona afadhali Ruto kuliko Gachagua. Na pahali, wacha niseme pahali Gachagua hako, watu wako na mahasira sababu hao watu ndio wameibia Raila kura siku mingi. Na sio uongo. Watu ambao wamesumbua Raila ni hao. So pahali Gachagua hapo, watu wanasikia mbaya sana. Watu wanachukia Gachagua. Ni ile tu watu waoneshi. Sio ati wanampenda. Hata sisi kwa Kisii hawapendi Gachagua. Ni ile tu kusema wacha tuone kama hao Wakikuyu wanaweza pigia Matiang'i kura. Hakuna mapenzi. Mnatanganyika Wakikuyu. Hakuna, there's no love. Hakuna mtu anapenda ati Gachagua. Hakuna. Nimemalizia hapo. So kama huko Amerika hapa, mjue Amerika iko na wenyewe. Wacha kukuja hapa kufurahisha Gachagua ati Kasongo alikutanganya ukuwe assistant ambassador. President mwenyewe akupea kazi ya kuambiri. So unaona sasa wewe unatanganya hapa ndio watu waone. Ati wengine mlikuwa promised mupewe kitu ingine kubwa huko, hamukupewa. Ai! Rais, nimekaa na rais siku mingi. Mimi ndio yule anachua ofisi ya rais. Wachana wale watu wa kwenda kupigwa photo State House. The first time nilienda kuona kaburi ya mama, the president himself akanipeleka kwa ofisi. Ofisi yake vile inakaa, unakaa hapo unapanda huko juu. Eh? Mimi ndio the first person. When Queen Elizabeth alikufa, Uhuru akatangaza watu wa mourn 3-4 days. President akaapishwa akakuja kwa mazishi ya Queen Elizabeth on a Wednesday. Friday nikakuwa na yeye kwa ofisi. Sio kwa ofisi, kwa hoteli yake New York. Tukiwa na Ndindi Nyoro na Murkomen. Ninajua president will never promise you anything. So hii ukora uko hapa Amerika unataka kutanganya ati Kaonga alikupromise kazi. Hiyo unaonekana useless, you stupid, haujui kitu unafanya. Alikupromise kwani kuna mtu anakujua? Ulifanya kazi gani hiyo rais akapromise? Mimi mwenyewe COSMO' CHOY. Mimi COSMO' CHOY. Kila mtu anatambua Kenya mzima. When you talk about diaspora ni COSMO' CHOY. Lakini mmekuwa wakora. Kula mandazi yenu, kula mukimo yenu. Watu waende nyumbani, hakuna kitu ingine hapa. The president is here to stay. President ni Ruto mpaka 2032. 2032 rafiki yangu Kindiki ashikilie. The next 60 president mbele ya Mungu ni Professor AKK. Hakuna kitu ingine. Sitaki kuongea sana. Nimeongea vizuri, share hii kitu, ujumbe ifike. Gachagua ni mtu bure. Gachagua ndio muongo. Gachagua alikuwa anataka hongo apewe 10 billion. Gachagua ni mtu ameibia mjane Agwito brother bibi ya na watoto wa brother yake Nderitu, mwenda zake Nderitu Gachagua amewaibia pesa. Gachagua ndiye alituma watu wakaiba kondoo za Uhuru Kenyatta. Mwizi hatari ni huyu. Wakati anasema ati mwizi muuaji, huyu ndiye aliiba kondoo za Uhuru Kenyatta. Huyu ako Amerikani hapa. Enjoy summer, enda nyumbani kula mukimo, tekiomaga. Thank you. I COSMO' Kipchumba Choy mwenyewe. I approve this message 100%. Dali, dali. Mpaka ime. Thank you. Thank you.